Mwezi Julai mwaka huu, madaktari watarajali 1,000 walimaliza mafunzo yao ya kazi katika hospitali mbalimbali nchini kote. Siku 90 baadaye, zaidi ya 300 kati yao bado wanadai mishahara.
Wengine wamelipwa kama hao wenyewe wenye wa serikali wa afya wamelipwa, wafanyikazi wa afya wote wamelipwa hapa Ministry of Health. Kila mtu amelipwa isipokuwa hawa.
Madaktari hawa pamoja na kukabiliwa na ucheleweshaji wa malipo hawana uhakika kuhusu matarajio yao ya ajira.
Our hospitals in the country are in deathbed. What we are seeing mostly is a lot of political rhetoric. There's no health workforce.
Licha ya ombi lao kwa takriban saa 12 katika Wizara ya Afya, imekuwa ni vigumu kwao kupata mawasiliano na maafisa wa Wizara ya Afya. Daktari Davji Atela amedokeza kuwa wawakilishi wa wizara hiyo wamekuwa wakikwepa na kuwaacha madaktari katika sitofahamu.
Tarehe 23 walisema kuwa wamepata pesa kutoka katika Treasury. Kwa hivyo sasa wako na ile uwezo wa kulipa. Ukifika tarehe 28 wakaanza tena ile tunasema story. Ndio maana tunasema lazima pesa zitoke, watu walipe zile kazi ambao walifanya.
Huku madaktari wakidai malipo yao na kusubiri kuajiriwa, Wizara ya Afya inaonekana kuangazia mno uzinduzi rasmi wa wahamasishaji afya ya jamii tarehe 20 mwezi huu wakati wa sherehe za siku ya Mashujaa katika kaunti ya Kericho. Mzozo huu kati ya muungano wa madaktari na Wizara ya Afya sasa unazua wasiwasi kuhusu hali ya huduma za afya nchini na athari ambayo inaweza kuwa nayo kwa afya na ustawi wa watu. Ben Kerera, K24, Nairobi.